Lakini siwezi kusahau kuwapongeza sana jitihada ambazo mmeanza kuzitekeleza baada ya serikali kuratibu vizuri mfumo wa udhibiti wa matumizi ya dola hapa nchini unaolenga kuondoa mzagao wa biashara ya dola kiholela. Lakini kwa sasa tumeendelea kuiratibu. Tumeanza na mabenki. Baada ya uhakiki unaoendelea, tunaweza tukatoa fursa kwa wafanyabiashara mmoja mmoja kwenye maeneo ya kimkakati ili kuwa na maduka tunayoyafahamu yaliyosajiliwa vizuri, yanaweza kufanya biashara hiyo vizuri kuliko ambavyo ilikuwa awali. Kwa hiyo niseme tu hata kwa wale ambao walikuwa wanafanya biashara hiyo na shughuli zao kwa sasa zimesimama, Benki Kuu inakamilisha uratibu wao na mawasiliano yao na wateja wale, ili baadaye iweze kuratibu vizuri na kutoa utaratibu mzuri wa kutoa vibali wa uendeshaji wa maduka hayo. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa na maduka, msiwe na mashaka, taratibu zinaendelea. Lakini kwa sasa CRDB Bank miongoni mwa mabenki ndio benki inayoongoza kufanya biashara ya dola, na kwa hiyo maduka kila karibu ya CRDB Bank unaweza kupata hiyo huduma.
Tunashuhudia kuongezeka kwa uwekezaji wa mabenki katika miundombinu ya utoaji huduma kwa wateja. Sasa hivi nchini kwetu tuna jumla ya mabenki 54 ya biashara yenye zaidi ya matawi 880. Pamoja na huduma za kibenki kupitia mawakala wa mifumo ya utoaji huduma ya kidigitali ambapo wateja wanapata huduma pale walipo. Uwekezaji huu unaendana na mahitaji ya ukuaji wa uchumi wetu.
Lakini hii ni mwanzo, na mwaka huu kwenye kota ya kwanza tumefanya vizuri mno kiasi kwamba tumekuwa benki ya kwanza nchini kuongoza kifaida, na tuna imani tutaendelea kusimamia vizuri ili faida hii iwe endelevu na pato kama gawio kwa wanahisa liweze kuongezeka.